Story moja kwa moja. Twende short break alafu tutarudi live live. Na niko na mmoja kati ya hao wasanii na tutapiga naye story live. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzima.
Fresh.
Nataka kujua wewe ni msanii au upo hapa kwa ajili ya issue gani?
Ya, mimi ni msanii lakini pia ni actor. Kwa hiyo kuna kazi zingine pia ambazo nafanya.
Kama zipi?
Na produce film, naandika stories, naandika script, vitu kama hivyo.
Wow. Mtazamaji, naona hey, leo tumekutana na mtu mkubwa sana sana sana, kwa sababu ni mtu mmoja lakini anafanya vitu tofauti tofauti. Mimi nataka kujua kuna ugumu kiasi gani kuandika story mpaka ikakaa kabisa watu wakaicheza?
Ugumu upo kwa sababu inategemeana na mpangilio wa visa, kwamba unapangiliaje visa. Ya, ili story iwe nzuri na ili filamu iwe nzuri zaidi, watu waweze kuitizama, lazima ujue kupangilia matukio.
Ulishawahi kuandika story ikatoka?
Yes, nimeandika filamu moja ambayo imechukuliwa na Nigeria. Kwa hiyo Star Times pia hivi karibuni basi itaonyeshwa pale, kwa sababu tayari mwezi huu wa 4 ndio tumepewa kwamba tutapewa malipo. Kwa kila kitu natumaini kwamba kupitia Star Times pia kazi zetu zitaanza kuonyeshwa pale.
Vizuri sana.
Yes.
Mimi nilikuwa naomba uwaambie mashabiki zako chochote kizuri unachotaka kuwaambia.
Ni kweli mashabiki zangu watarajie kitu kizuri, kwa sababu tuko jikoni tunapika vitu. Kwa hiyo kama pia kuna Mtanzania ambaye ana uhitaji, ana kipaji, kama unahisi una kipaji na ujumbe wako utatokea, karibu ndani ya Movement Talent. Tupo tunainua, kukuza na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli yetu kubwa na kazi yetu kubwa ambayo tunaifanya.
Basi sawa,